Majina naitwa Hamad Bakari, ni afisa wa maadili ya viongozi wa umma kanda maalum Dar es Salaam. Maslahi ni ile hali ya kukinzana kati ya maslahi binafsi ya kiongozi na maslahi binafsi na maslahi ya umma wakati wa kutekeleza majukumu yake. Labda kwa maana rahisi tunasemaje? Tunasema hivi, kiongozi anapofanya maamuzi atoe maamuzi kwa maslahi mapana ya umma yatakaonufaishi umma ama wananchi, kuliko kufanya maamuzi ambayo yatakumfaidisha yeye binafsi kiongozi au yatakumfaidisha rafiki yake ama ndugu yake ama jamaa yake ama rafiki yake yoyote yule. Kwa hiyo ndio maana tukasema katika sisi serikali ya maadili ya viongozi tunasema migongano ya maslahi ipo ya aina tatu. Sawa? Wa kwanza ni mgongano halisi wa maslahi ambao tunasema ni actual conflict of interest. Hii ni pale unapotokea kiongozi anatumia madaraka yake kujinufaisha yeye mwenyewe ama kumnufaisha mtu wake wa karibu. Kwa mfano, unapokea rushwa ili utoe huduma. Ukishafanya hivyo umejiingiza katika mgongano halisi wa kimaslahi ambao kisheria hairuhusiwi. Inatakiwa kiongozi ajiepushe kujiingiza na, kwa sababu ile huduma anayoitoa imeshalipiwa, mishahara yake na posho yake imeshakadiriwa katika ile huduma anayoitoa. Kwa akichukua kipato cha ziada amejiingiza katika mgongano wa maslahi. Lakini aina ya pili ni hii kuonekana kuwepo kwa mgongano wa maslahi, tunasema perceived conflict of interest. Ni ile hali ya kiongozi kutumia madaraka yake kujinufaisha yeye mwenyewe ama kumnufaisha mwenzake. Kwa mfano, kiongozi anapokuwa katika sehemu ya maamuzi, wakati anajua lile swala linatolewa maamuzi anahusiana nalo, kwa hiyo naye akahusika kutoa maamuzi bila kudeclare au bila kujitoa, basi hapo hata kama atakuwa yule kiongozi amefuata taratibu zote, huyo kiongozi atakuwa atahisiwa, ni hiyo ni hisia, kuonekana kuwepo hisia, atakuhisiwa kwamba lazima atakuwa ameshawishi ili aweze kupata kazi ile ama mkataba ule kufanya kazi na taasisi yake. Lakini ya tatu ni uwezekano wa kuwepo kwa mgongano wa maslahi. Hii tunasema ni pale kiongozi anapotumia madaraka yake kujinufaisha yeye mwenyewe ama kumnufaisha mtu wake wa karibu. Kwa mfano, kiongozi anachukua zawadi, kiongozi kupenda kupokea zawadi. Kiongozi yoyote anayependa kupokea zawadi hii atajiingiza katika huu mgongano wa aina ya tatu, uwezekano wa kuingia kwenye mgongano wa maslahi baadaye, kwa sababu unapokea zawadi za kila siku, kila siku, kila siku, mara kwa mara. Siku ya siku ile mtu akiwa na tatizo lazima utamsaidia, kwa sababu ameshakuwa rafiki yako, na utafanya maamuzi kwa maslahi mapana ya umma, utafanya maamuzi kwa kumpendelea yeye aliyekupa zawadi. Kwa hiyo hiyo hairuhusiwi pia kitaratibu. Kwa Kikomo cha zawadi.
Kikomo cha zawadi.
Kikomo cha zawadi kwa sheria ya maadili inasema kiongozi wa umma anatakiwa achukue zawadi isiyozidi 200,000. Ikizidi hapo, kiongozi yule anatakiwa aideclare kwa afisa masuhuri au aitamke, aikabidhi kwa afisa masuhuri, na afisa masuhuri aingize katika matumizi ya serikali. Lakini kuna condition au kuna mazingira ambayo huyo afisa masuhuri anaweza akairejesha kwa yule mtu ambaye alipokea zawadi, kuangalia zawadi kapewa kwa mazingira gani.